Majina naitwa Shukrani Krista Thomas. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa hii fursa aliyotupatia sisi mabinti watoto wa kike, fursa ya watoto wa kike wote waliopata ujauzito kurudi shuleni. Namshukuru sana na Mungu ambariki. Na mtoto mmoja, lakini kwa bahati mbaya amefariki. Kama kwa bidii na malengo ya kuwa mwanasheria.
Kwa majina naitwa Grace Patrick Gondwe. Mimi nilikuwa nyumbani muda wa miaka 2, lakini sasa hivi namshukuru mama yangu Samia, amenisaidia sana, nimerudi shuleni na ninaahidi nitasoma kwa bidii na nina ndoto ya kuwa daktari mkubwa sana.
Tumemshuhudia dada hapa amerudi shule, alikuwa amepata ujauzito na akajifungua mtoto na sasa hivi amerudi shuleni, na kwa bahati mbaya mtoto wake pia alifariki. Kwa sisi na yeye ameahidi kuwa mwanasheria makini kabisa, na sisi tukuahidi tu kwamba serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia itaendelea inatoa wito kwa wale mabinti wote ambao walipata changamoto ya ujauzito warudi shuleni. Serikali imetoa fursa ya pekee kabisa, madarasa yapo na walimu wapo, watafundisha na watu watasoma. Kwa hiyo nitoe wito wale ambao wako majumbani walipata ujauzito, wamezaa, wana watoto na nini, ni vyema sasa ni wakati wa kurudi shuleni. Serikali imesikia kilio chao. Kwa hiyo ni vyema warudi shule kama walivyorudi hawa. Hawa saizi wapo takriban kama saba hivi. Kama saba sita ngapi. Kwa hiyo sisi tunaamini waendelee kuja na wengine ili tujaze hili darasa waweze kupata haki zao, na hii inaenda kupunguza kabisa changamoto ya wasiokuwa na shughuli maalum mitaani. Maana wakimaliza form 4 anaweza kujiingiza kwenye masuala ya ujasiriamali, akasomea masuala mbalimbali, na baadaye anaweza kaenda mpaka chuo akamaliza chuo kikuu, akaja kuwa kiongozi mkubwa tu hata kwenye taifa letu. Kwa hiyo mimi nadhani hii dhamira ni njema kabisa na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa hiyo dhamira ya kibinadamu ambayo anaifanya kwa mabinti ambao walipoteza mwelekeo kabisa kimasomo, lakini leo hii wamerudi shule.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.